Wanafunzi katika shule ya sekondari Kaliua, kata imeazimia sekondari mpya ya kata ili kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya sekondari Kaliua. Upatikanaji wa eneo. Serikali ya kijiji cha Kasungu imeweza kuikabidhi kata eneo la kujenga shule ya sekondari mpya lenye ukubwa wa ekari 10 wote wa serikali ya kijiji na kuandaa muhtasari wa makabidhiano ya eneo. Hatua za ujenzi wa shule. Hatua ya ufyatuaji tofali za ujenzi wa madarasa ambapo tulifanikiwa kufyatua tofali 6250 na mfuko wa jimbo, mifuko ya simenti kutoka mkurugenzi mtendaji pamoja na michango ya wananchi. Tumefanikiwa kuanza ujenzi wa madarasa matatu na ofisi moja kwa fedha ya mfuko wa jimbo ambapo mpaka leo tunaendelea na ujenzi wa boma.
Kamati ya madiwani ya fedha, uongozi na mipango halmashauri ya Kaliua imefanya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Kasungu. Shule hii ya kimkakati, hatua ya ujenzi iliyofikia mpaka sasa ni kiwango cha boma. Chanzo cha fedha cha mradi huu, wananchi wamechangia shilingi 600,000, halmashauri ya Kaliua mifuko ya saruji 375 na mchango wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kaliua Mheshimiwa Alois Kwezi shilingi milioni 13. Mara baada ya kusomewa taarifa hii, wajumbe wakawa mbogo baada ya kuona michango ya wananchi ikisuasua ikilinganishwa na maeneo mengine, ndipo kamati ikatoa maelekezo.
Mwenyewe kwa sababu nguvu kazi imeshikana 600,000 tu. Sasa 600,000 weza wajaribu kuongeza nguvu na wenyewe wachangia hata milioni 2, kwa sababu 600,000 ukiangalia kijiji kikubwa sana. Hata mkurugenzi amechangia vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia bati simenti zimefika mwanzoni, imefika simenti 100 alafu simenti 200. Sasa sisi tujifute jamaa, kwa sababu ukifuta wewe sasa lazima sasa ujibebe na wewe kidogo. Sasa utabebwa tu mwisho mtu yakubeba, mtaanguka wote muanguke. Sasa tumsaidie mkurugenzi sasa kwa kumpa hamasa. Mimi kitu ushauri wangu ulikuwa ni huo. Asante.
Jimbo la Kaliua, Mheshimiwa Kwezi kwa kweli ana moyo wa kujitoa, ametoa milioni 7 na milioni 6 kama vile 10 na kitu. Huo ni utashi, sababu jimbo la Kaliua lina kata nyingi, lakini hapa ameelekeza nguvu kubwa. Jamani, mnapenda tu nimpongeze na tumfikishie salamu hizi kama kamati ya fedha imekupongeza sana kwa utashi unaotoa kwenye hii sekondari, na ikiwezekana basi hii shule iitwe Kwezi Secondary School.
Mimi naomba niwapongeze kwanza kamati ya ujenzi, ila naomba nitoe tu ushauri, yaani wasimamie, waendelee, yaani waongeze kasi ya usimamizi ili ndani ya huu mwaka hii shule ikamilike, ili sasa hata kama mtu anayetoa nguvu yake mkurugenzi akiwa na mheshimiwa mbunge wanapata moyo wa kuendelea kusapoti, kwa sababu kata ya Kaliua, mheshimiwa mwenyekiti, ina miradi mingi, ina changamoto nyingi, zote zinahitaji wapate nguvu ya kusapotiwa, lakini nguvu kubwa inatakiwa itoke kwa kamati ya ujenzi, na nyie msimamie ipasavyo ili shule ifunguliwe, tupunguze adha ndogo ndogo za wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Katibu elimu, Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu mzee Rumenyera. Mimi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, wajumbe wa kamati ya fedha, na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza kamati ya ujenzi pamoja na mtendaji kwa namna ambavyo rasilimali zinazoletwa mnavyoweza kuzisimamia. Hongereni sana. Tumepata jumla ya wachangiaji. Mheshimiwa mbunge amechangia kwa kutambua umuhimu wa uhitaji wa elimu katika maeneo haya na hasa namna ambavyo vyumba vya madarasa vinavyobanana pale Kaliua High. Lakini alivyoleta hivi vitu mmevisamini na mmevitunza, tumeonyesha matokeo. Lakini pia sisi kama halmashauri tumechangia zaidi ya mifuko 350. Tuwapongeze kwa namna ambavyo mmesimamia. Tumeona tofali hizi, mimi sijahitaji hata kufanya testi. Mara nyingi tunapenda kunyanyua na kupigiza chini, lakini kwa hapa nimeona watu watapata vichomi bure. Kazi ni nzuri, tofali wala sio za kutulia mashaka. Lakini pia tunaona shughuli zinazoendelea huko na wataalamu wetu, jengo linajengwa kwa kiwango kinachokubalika, ni kwa sababu nyinyi mmeshikamana muda mwingi mnakuwepo hapa. Mtendaji, tunakushukuru sana. Tunashukuru idara ya ujenzi pia kuendelea kuisimamia miradi na kutoa ushauri wenu wa kitaalamu. Lengo letu sisi hii sekondari tunataka ikamilike ili tujibu mahitaji ya wananchi. Na katibu wetu wa CCM wa kata, uchaguzi wa mwaka 2025 ilani yake Asimame aeleze, tulianza miaka mitano, miaka mitano tumefanya moja, mbili, tatu. Lengo kubwa, haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa sababu yameelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye chama chetu cha Mapinduzi, chama chetu kinachiongoza kwa utaratibu. Hakuna tu mtu anayeibuka na mikakati yake. Kwa hiyo mikakati yote mnayoiona ni ile iliyoelekezwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tuendelee kusimamia, na nashukuru mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, jinsi imezingatiwa na naona ndio maana na kazi inakwenda vizuri. Mwenyekiti mwanaume, makamu mwenyekiti mwanamke. Hongereni sana. Baada ya kusema tuwashukuru, lakini tulikazie hili swala la michango ya wananchi. Katibu ametangulia kunichinja, ni sio vizuri kupingana na katibu, lakini mimi naongeza ushauri, sipingani naye. Michango ya wananchi bado ni midogo, pamoja na kwamba mna miradi mingi katika maeneo yote. Hata mimi nakotoka Ilege, wananchi wana miradi katika maeneo yao, lakini iko miradi inayoitwa miradi ya kata inayojumuisha wananchi wote. Kwa hatuwezi tukasema tuwabebe kwa miradi ya kule chini. Mradi wa kata ni lazima usimame kama mradi wa kata ambao unachangiwa na vijiji vyote. Ifike mahala, mkurugenzi, lazima tupime michango ya wananchi ndio tupeleke nini? Tupeleke mahitaji, kwa sababu ukiangalia ni ukweli usiopingika, ukienda hata Panda Mloka kule uhitaji wa sekondari ni mkubwa. Ukimwangalia mtoto anayepata toka Mpanda Mloka kuja Igwisi ni mbali, lakini idadi ya watoto walioko kule ni kubwa. Kwa hiyo ni lazima tupambane na sisi kuona tunajibeba.